Mwenye anagawanyisha bahari. Huyo ndiye Mungu mwenye tunaabudu.
Amen.
Na kama huyo ndiyo Mungu wako, believe me today, atagawanya hiyo bahari as we worship.
Yes, Lord.
Huyo ndiyo Mungu mwenye tunaongelelea. So hatuabudu Mungu wa kawaida. He is extraordinary.
Yes.
Omniscient God. He knows all. Omnipresent God. He is forever present. Huyo ndiye Mungu mwenye tunaongelelea.
Yes.
You can imagine when I'm introducing you to this God. Imagine this God, jamaa amekufa, amezikwa na amesahaulika. Jina lake ni Elisha. Watu wametoka na huko wanaenda kuzika mtu mwenye amekufa. Wamembeba, wameona watu ng'ambo ile wanakuja, wakaangusha mwili wa maiti, lakini mwili ukagusa mifupa ya Elisha. Huyo ndiye Mungu mwenye tunaongea, mwenye anafufua hata wafu, mwenye anatumiaga vitu havifai.
Amen.
Imagine a bone of Elisha ikiguswa tu mtu anapata uhai.
Yes.
A bone of Elisha.
Very true. Very true.
That is the God we are talking about. Hello?
Amen.
Tunaongea kuhusu Mungu mwenye surpasses all human understanding.
Amen.
Mama amepita menopause. Amepita menopause.
Yes.
Lakini bado anapata mtoto.
Oh, yes.
That is the kind of God we are talking.
Yes.
Imagine mama anaitwa Elizabeth amebeba mimba ya Yohana, ameibeba hivyo, anatembea tembea, wakapatana na Maria, naye ako na mimba ya Yesu. Ya Elizabeth ni mzee kuliko ya Maria, lakini maandiko inaniambia waliposalimiana tu hivi, the child John leapt kama mtu mwenye ako ndani mifupa yenye haieleweki, ana acknowledge Jesus. What about you?
Yes.
Mwenye uko na akili timamu. Hey, come on. We have to change the way we worship.
Amen.
We have to change.
Amen.
We have to change. Science inasema, science wanasema mtu akikufa afikishe siku 4 mwili wake umeoza mpaka vidudu vimeanza kutoboa. Mpaka vidudu. But you can imagine this God we are talking about. Aliteremka kwa kaburi ya Lazaro. Lazaro. Walker. And this is the call. Walker. And this is the call. Walker. And this is the call. Msisahau tuko John 4, 23. Kuna mahali hatukugusa inaitwa truth. Truth. Si tuligusa spirit na worship. Sasa si tufanye truth kidogo. Truth. Sema truth. Ukishikwa na askari leo, ukishikwa na askari leo, wapate hapo kakitu kako hapo. Hapo ka Vietnam. Kako hapo. Hapo. Mimi niko na. But the truth is, it's not the truth.